Tumeweza kusajili katika kata tano zaidi ya wanawake 3176. Na mpaka sasa wilaya Temeke inaongoza katika kusajili, tuko wa kwanza nchi nzima. Tumeendelea kushika nafasi hiyo wiki ya pili sasa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini hayo yote ni matunda ya wanawake hawa unaowaona kwenye kata zao, namna walivyoweza kuhamasisha kwenye kata zao, namna walivyojipanga na kuhakikisha wanawake wanajisajili. Na leo tumeweka mkakati madhubuti wa namna ya kuendelea kusajili, na mpango, mwenyekiti, ni mzuri kweli kweli, utawafikia. Lakini la pili, tumeweza kuweka mpango mkakati wa ushindi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tumeweza kujipanga katika kanda. Tuna kanda zinazoanzia ngazi ya shina, tawi na kata, na namna ya kusimamia, kufuatilia na kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi unakuwa mkubwa na wa kishindo kuanzia serikali za mitaa hadi uchaguzi mkuu. Hii yote Umoja wa Wanawake inatambua na kuthamini kuwa wao ni watoto wa Chama cha Mapinduzi na lazima watekeleze kwa vitendo. CCM oye! Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke huwa inaongoza kwa kura za rais, kwa mazuri anayoyafanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha utekelezaji wa ilani umefanyika vizuri ndani ya wilaya yetu katika nyanja ya elimu, afya, miundombinu ambayo imeweza kufanyika kila kata. Majimbo yetu yote mawili, Temeke na Mbagala, hatuna budi kusema mitano tena. Kwa hali na mali, kwa hali na mali. Siku ya leo Umoja wa Wanawake wilaya ya Temeke unasema mama yetu Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Wilaya yetu ya Temeke, rai yangu, tusikubali kugawanywa. Hapa tulipofika ni pazuri, tusirudi nyuma, na tuangalie baadhi ya wenzetu ni wanasiasa uchwara, wanahubiri siasa za makundi, wanahubiri migawanyiko. Watu wa namna hii hawana nafasi katika wilaya yetu ya Temeke. Tuendelee kuwashika mkono viongozi wetu wa UWT wilaya yetu ya Temeke wafanye kazi zao. Tuendelee kuwashika mkono madiwani wetu ambao bado wanafanya kazi zao wafanye kazi zao. Tuendelee kuwaunga mkono wenye viti wetu waendelee kufanya kazi zao. Tuendelee kuwaunga mkono wabunge wetu wafanye kazi zao. Muda wa uchaguzi haujafika. Niwaombe kwa mipango mizuri ambayo tumeisikia hapa, na mpango mzuri lazima uwe na michoro. Nimeona na michoro, hongereni sana kwa mipango hii. Tunayo mitaa 142. Nina hakika kabisa kwa kushirikiana sote na kila mmoja kutimiza wajibu wake, kwa sababu lipo tatizo la mtu kuwa na nafasi na atimize wajibu wake. Ukiona kuna kiongozi amepewa nafasi na atimize wajibu wake, chama chetu kinakuwa kwenye matatizo makubwa. Lakini naamini tukishirikiana pamoja, chama na jumuiya zake, kila mmoja kwenye kipande chake akatimiza wajibu wake kwa 100%. Ndugu zangu wajumbe wa baraza hili la UWT hapa Temeke, hakuna mtaa utakaopotea mikononi mwetu. Uongo kweli? Hakuna kata itakayopotea wala hakuna jimbo litakalopotea.
Wakina mama ndio sisi watafutaji wa kura, Kina mama ndio sisi tunaojua nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitanda kwa kitanda, jirani kwa jirani. Safari hii tunaenda kwa mpango kama mwenyekiti alivyosema, hakuna kumnunia jirani yako, kwa sababu tuna jambo letu. Jambo letu likiisha, ndio yale mambo ya kununiana yanarudi. CCM oye! Temeke si tunajua hayo? Safari hii hakuna kumnunia jirani yako. Yaani jirani yako amekuzingua, wewe mwambie tu wewe ni wangu tu, kwa sababu tunajua tuna nini, tuna jambo letu, si ndio?
Kwa hiyo kitaifa, wilaya ya Temeke kwa usajili wa wanachama mnaongoza. Kwa hiyo nyinyi ndio mmebeba mkoa wa Dar es Salaam na Temeke ndio Dar es Salaam. Mimi niendelee kuwashukuru, muendelee kufanya kazi. Tumesikia changamoto nyingi ambazo mmezieleza. Mwenyekiti wetu ni msikivu, na sisi kama viongozi wa mkoa nimeshukuru sana kukuta mjumbe wa baraza na mjumbe wa baraza kuu yupo. Hii ndio Temeke, hapa ndio nyumbani. Na mimi nasema nyumbani kwa kuwa mimi ni mtoto wa Buza, lakini nikitoka hapa nikienda mkoani natekeleza yale majukumu. Kwa kweli mnanivesha nguo, hamjawahi kuniangusha.
Sisi ndio tunaangaliwa sana kwa sababu tuna watu wengi sana ukiunganisha Mbagala pamoja na Temeke yake. Kura nyingi sana katika nchi yetu zinatoka kwetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo naamini sana tukifanya kwa jinsi ambavyo amesema mwenyekiti wetu hapa alivyopanga mkakati mzuri sana, ninaamini Mama Samia atapata kura nyingi sana. Hivyo niwatie moyo wanawake wenzangu, tufanye kazi kwa bidii, tuweze kumpitisha mama yetu Samia Suluhu ili aweze kupata pia wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Wabunge wote tukipata wa Chama cha Mapinduzi nadhani 25 30 tutakwenda vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa miaka mitatu ambayo Mama Samia amefanya kazi, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kazi kubwa sana ameifanya mama huyu. Hivyo basi mimi na wewe tuwe wamoja wa kumtia moyo mama huyu, kuyatangaza mazuri aliyoyafanya na kuyapeleka mbele zaidi, hata yule ambaye hasikii na kuona basi apate kujua iko kazi ambayo inafanywa na mwanamke jasiri kama Mama Samia. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeniambia ni kweli sisi, mimi pamoja na mbunge mwenzangu wa Mbagala tunaitana pacha, tuliahidi hizi kadi na tayari tuko katika mchakato, na kabla ya mwezi huu wa 4 kuisha kadi hizi zitakuwa zimefika. Kwa hiyo ninaamini kwa kuwatia moyo hawa kina mama kuleta hizi kadi, na nimesikia hapa wanatamani kwamba zile kadi tuwalipie, lakini kama elimu ikipita kweli, mimi naamini hawa kina mama watafanya kazi nzuri.